Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mheshimiwa Cosato David Chumi kutokea Msekwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na nawapata vizuri kutokea huku Msekwa kama sehemu ya tahadhari tulizochukua dhidi ya corona, lakini hii barakoa kwa muda tu ikae kando. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi wa Mafinga tunapenda kutoa pole sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na bunge lako, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Nje na jumuiya nzima ya kimataifa mpaka kule Somalia ambako Mheshimiwa Balozi Augustine Mahiga alipata kuhudumu. Kwa wasiofahamu, Mheshimiwa Balozi Mahiga alikuwa caretaker president wa nchi ya Somalia ambao kwa miaka 23 ilikaa bila serikali. Yeye aliongoza pale kutengeneza mfumo wa kuwa na serikali kuanzia bunge, jeshi, polisi na vyombo vyote muhimu. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole Wanairinga na taifa kwa ujumla, lakini na jumuiya ya kimataifa kwamba tumepoteza mtu mahiri. Lakini pia na mimi kama mtu ambaye kwa nyakati tofauti tofauti nilifanya naye kazi akiwa ubalozi wa New York, napenda pia kumshukuru Mungu kwa sababu yake, kwa sababu alitenda mema mengi katika taifa hili na dunia hii. Lakini pia pole kwa watu wengi wa Foreign Affairs ambao wamepitia mikononi mwake. Tunasema la milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, niseme kuhusu diplomacy, lakini pia kuhusu masuala mazima ya foreign policy. Diplomacy kwa tafsiri nyepesi tunasema kwamba is the art of dealing with people in a sensitive and tactful way. Lakini pia tunasema foreign policy ni extension ya domestic policy, kwamba mambo yako ya ndani sasa namna gani utashirikiana na wengine ili kuyafanya yaweze kuwa na manufaa kwa watu wako. Kwa hiyo mambo ya nje kama wizara na kama taifa pia tunapofanya mambo hatukurupuki, tunaangalia kwanza domestically tumejipangaje, ili sasa kutokana na jinsi tulivyojipanga ndio tuweze kushirikiana na wengine kwa manufaa na tija ya taifa letu. Nasema haya kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, jana kulikuwa kunazunguka communique au taarifa rasmi kuhusiana baadhi ya masuala yanayoendelea ndani ya East Africa kuendana na jambo hili la corona. Na kuna baadhi ya watu wanahoji, mbona katika taarifa ile inaonekana tu viongozi wa baadhi ya nchi wa kwetu hayupo, wanasema hajashiriki, na wapo wanaosema kwamba Mheshimiwa Rais siku hizi hasafiri, hashiriki mikutano. Sasa katika mambo haya ya diplomacy, ushiriki wako unaangalia kwanza, kama nilivyosema ni extension ya foreign policy, ni extension ya domestic policy. Unaangalia kwanza ndani ya taifa lako, ushiriki wangu katika mambo haya nitanufaika vipi? Na si kwamba sisi kama taifa hatushiriki, hapana. Unapima uzito wa jambo linaloenda kujadiliwa. Na katika mambo ya diplomacy kuna maswala unaweza ukaatendi, ukahudhuria tu, lakini kuna maswala unaweza ukaparticipate, kwamba ukashiriki. Na kuna maswala inapofikia kwamba yanatakiwa yaamuliwe kwa kupiga kura, unaweza kupiga kura ya hapana, ya ndio, au ukaabstain, kwamba ukaamua mimi kwa jinsi nilivyoona hili jambo nikipiga kura ya hapana au ya ndio itakuwa haina tija kwangu, basi haupigi kura yoyote. Kwa hiyo ushiriki wetu katika masuala haya unaendana na mambo yetu domestically yamekaa vipi, na kulingana na uzito wa jambo ndipo ambapo taifa linaweza kuamua jambo hili atumwe mtu wa ngazi ya afisa, jambo hili labda aende mtu wa ngazi ya balozi, au jambo hili aende waziri fulani, au jambo hili mkuu wa nchi aweze kwenda. Na kuna mambo kwa unyeti wake unaweza kukuta taifa linaamua hata kutuma mjumbe maalum, special envoy, kwa sababu tunaona tuna maslahi nalo kitaifa katika wakati huo.
Siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.